Unataka kufanya nini?
Wewe, sinaga tabia ya kuzuru watoto wadogo. Kwa hiyo naomba upite tu uniache. Sawa mtoto mzuri?
Hilo sio jibu la swali langu. Nilikuuliza ulikuwa unataka umfanye yule nini? Na nikuangalia machoni na kuona kabisa ulikuwa unataka umzuru. Na mimi sipendi kuona watu wakizulika.
Kwa hiyo unataka kufanya nini? Na wewe ni nani?
Una uhakika unataka kujua mimi ni nani? Vipi? Bado unataka kunijua zaidi?
Binti mdogo, usijiingize kwenye vita isiyokuhusu. Naomba uondoke uende nyumbani, nisije nikakufanyia kitu kibaya.
Oh, naona bado unataka kunijua zaidi.
Kwa nini umeenda kinyume na maagizo ya marehemu mamako mzazi?
Nimeshindwa kujizuia kwa sababu yule mtu alikuwa anataka mzuri.
Sasa hicho ulichokifanya umehatarisha familia ya rafiki yako na familia yako pia, maana huu mzimu umekasirika sana, na hii vita sidhani kama utaiweza, maana wewe sio kama mimi. Namaanisha wewe sio jini kamili, ni nusu binadamu nusu jini. Sasa basi, sijui kama hii vita utaiweza.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Asa Merimela atakuwa wapi? Nimetoka ule muda mpaka sasa hivi simu yake haipatikani. Kuna shida gani hapa?
Bazareka. Mimi kuna sehemu nataka nielekee mara moja, yaani natoka nitarudi mida ya jioni jioni hivi.
Ah. Sawa, haina noma. Mimi nimekuelewa. Wewe nenda tu, mimi nipo sana leo nyumbani. Maana hata hapa najaribu kumpigia Merimela kwenye simu simpati. Sika atakuwa simu yake imezima huyo. Ila maneno yaongea wakati ule nimeingia pale ni kama ameniingia hivi. Kwa mimi nilichoamua hapa sasa hivi ni kuachana kabisa na Joan. Na simpigii simu kumwambia hili jambo wala kumtumia SMS. Kiufupi namkalia tu kimya. Hiko ndo nilichoamua.
Labda.
Msichana, vipi kuvaa nguo zangu? Eh? Naongea na wewe kifupi nyundo. Vipi kuvaa nguo zangu binti?
Hizi nguo mimi amenipa mama. Ameniambia nikaoge nibadilishe nguo ili nipate za kwangu kuzifua.
Ungejifunga kitenge. Alafu baada ya kujifunga kitenge ungeanika hizo nguo zako. Hivi unajua hizo nguo nimezitoa wapi? Eh? Au unavaa vaa? Nguo zimepanda ndege hizo, sijui unaelewa.
Yaani nguo zimefurahi. Sponsor wangu kanitumia huyo, sponsor wangu wa TikTok amenitumia hizo nguo. Yaani wewe from nowhere unakurupuka huko ulipokurupuka, kabushgeli, kambilikimo, kajitu kafupi fupi, unakuja unavaa nguo zangu. Yaani ili iwaje? Yaani kwanza yani Mungu wangu eti nashare nguo na wewe. Oh, yaani hadi mwili unasisimka. Ah!
Ila kama umeamua kufanya uamuzi huo, huo ni uamuzi wa kiume. Na siku zote mwanaume inabidi uwe na maamuzi. Na pia kuhusu swala yani na mwanamke kwa unampa pesa tu muda wote kila anapokuhitaji, mimi naona kama anakuchuna tu. Hana malengo yoyote na wewe. Ulivyoachana naye hata mwenyewe nimekusupport, maana yule sio mwanamke kabisa kuwa naye.
Ni kweli, japokuwa inaniumiza sana kutokana na kwamba ule mwanamke ni fundi sana kitandani kaka. Yaani sijawahi kukutana na mwanamke kama yule, na ndio maana ilikuwa ngumu sana mimi kuachana naye. Kwa najikaza tu ila naumia kinoma.
Kaka, siku zote kwenye maisha inatakiwa uwe mwanamke mwenye akili na sio huo ufundi unaozungumzia wewe. Kwa sababu ufundi hata wale wadada wa malaya wanaojiuza ni mafundi tena zaidi ya huyo Joan wako wakiwa kitandani. Basi hata kama hana akili, awe na uwezo wa kukupa utulivu basi wewe, ili uweze kufikia malengo yako na mambo makubwa zaidi, na sio huo ufundi unaozungumzia hapa.
Mimi nimekuelewa sana na nimependa ushauri wako kaka. Lakini najaribu kujiuliza,
Yaani sikiliza sasa nikwambie. Yaani umeona hizo nguo hizo? Yaani tunaenda ndani, unaenda kuvua hizo nguo hizo. Nakuja kuzichoma pale moto. Sawa? Usinichanganye, usinitibue, mimi akili yangu ishaingia mafuta hata bado kulipuka tu hapa. Yaani nahesabu paka hizo paka tatu. Yaani wewe ushapita hapa, ushachanganya ngolongo zako, ushaingia ndani. 1, 2, 3. Hivyo binti kiziwi, unisikie? Eh?
Hizi nguo mimi sivui. Na chochote unachotaka kufanya, wewe fanya. Aliyenipa na akili zake timamu.
Kiru! Mungu wangu, nipe subira. We binti, yaani nguo zangu bado unaniletea jeuri, unanijibisha, unaniletea kamdomo. Hivi wewe unataka ujue ninachotaka kukufanya? Nitakuchakaza msichana. Kwa nakuuliza swali. Unavua nguo zangu au uvui?
kwa nini hizo akili zako usingezitumia sana darasani au ukatumia kujishauri wewe mwenyewe, ukaacha hizi tabia zako za ajabu ajabu, kubadilisha mwanamke mara kesho huyu mara huyu, ukaamua kutafuta mwanamke wako tu mmoja?
Brother Deka, ni rahisi sana kumshauri mtu mwingine na sio kujishauri wewe mwenyewe. Na pia mimi ningeona ingekuwa bora zaidi umpigie simu ya mwanamke ambaye aliyekupa pesa ili miamalize kabisa, na sio kubaki na huyo Joan wako ambaye kila siku wewe ndo unampa pesa. Unajua muda mwingine inabidi muwe mnasaidiana, yaani unampa naye anakupa. Ila tutaongea vizuri baadaye nahisi. Mimi natoka.
Sivui. Fanya chochote unachokitaka.
Ah, uvui. Sasa ngoja nije nikuonyeshe au nikutie adabu.
Nini? Kuna nini hapa? Pinki, mbona unalia?
Sio babu Shigeli amenipiga.
We Bushgeli, kwa nini umempiga mdogo wangu? Hujui kama huyu ndo slay queen wa familia? Sasa wewe nataka nikukomeshe. Unijui mimi nani? Mimi ndo Idi Amin dada nilowasumbua hii Afrika nzima. Wananijua kote. Walizania nimekufa lakini sijafa. Ndo mimi hapa nimekuja huku. Sasa leo nakukomesha.
Hii Wewe kweli kiazi. Yaani mimi nakutegemea wewe unisaidie na wewe unapigwa kama za mwamwa.
Aibu naona mie. Jana mke limenikunula ligumi hilo. Kaka Songo rafiki yangu ni yule. Respect kuanzia leo Mungu wangu. Sije ikanitoa taya bure meno yote yanalegea.
You left your sweater on my chest, coffee stain, a thread of hair
Hello Fina. Sorry. Najua unavyojisikia lakini nilikuwa nakuomba walau tukutane tuweze kuzungumza.
drink it all to fill you up.
Sawa, naelewa. Basi nakuomba walau hata dakika 5 tuweze kuzungumza mimi na wewe. Maamuzi au unayotaka kuyazungumza sasa hivi hapa basi tutazungumza mbele yangu tukiwa tunaonana, sawa? Nakuomba mama yangu.
Inside my mind still leads back.
Sawa, nakuelekeza nitakapokuwa basi.
My heart let you go.
Hapo.
It keeps on calling out your name. So low, every beat still aches for you, like it only ever knew one home. My heart won't let you go, even when my hands say close that door. I can fake the smile for sure, but my heart.
We, mtoto mzuri, dada yako yupo wapi?
We, hiyo ndo salamu.
Samahani, unajua ni kidogo siko sawa. Mambo mtoto mzuri?
Oh, we nanake dada.
Mimi ni rafiki yake, nimemaliza naye sekondari.
Nachojua mimi hakuna urafiki kati ya mwanamke na mwanaume.
Urafiki wa kike na wa kiume upo, ila sikia, kama yupo ndani nenda kanitie basi.
We, wewe ndo unaharibu watoto wa watu. Ngoja nikuitie mwizi. Mwizi! Mwizi! Jamani mwizi!
Unajua Fina, hapa katikati hapa nimepitia mahusiano ya kuniumiza sana kiasi kwamba nilikata tamaa na nikaamini kila mwanamke anafanana na wale ambao wameniumiza. Kwa hiyo sikuwa na imani kabisa kuwa na mwanamke mmoja. Japo John ni mwanamke ambaye mimi nilikuwa nampenda sana. Lakini leo kuna kitu kakiongea mdogo wangu, ni kama kanifungua akili vile. Hivyo nimeamua kuachana na yule mwanamke na nibaki na mwanamke ambaye namuona na malengo na mimi, ananithamini na kunijali pia. Mwanamke mwenyewe ni wewe, na natamani sana sana uwe mwanamke wa maisha yangu. Lakini Fina, tatizo ni moja tu, yaani shida iko moja tu.
Shida gani tena?
Mdogo wangu Mchilo anakupenda sana sana. Nimemsikia leo akizungumza maneno hayo na yupo tayari kufanya chochote kwa ajili yako. Sasa vipi akijua kama mimi na wewe tuna mahusiano, unahisi itakuwaje?
Mapenzi ni hisia, na mimi hisia zangu zote zipo kwako na wala sio yeye. Na hata kama nikisema niendelee kujaribu kuwa naye itakuwa ngumu. Yaani maanisha kwamba simpendi na sipo tayari tena kuwa naye.
Unajua ukizungumza hivyo mimi nashindwa kukuelewa. Kwa sababu kama uliweza kukubali kuanzisha naye mahusiano alafu unasema kwa sasa humpendi na humhitaji kwenye maisha yako, iliwezekana vipi uanzishe mahusiano na mtu ambaye humpendi?
Nilikuwa nampenda. Tena nilikuwa nampenda sana. Ila toka nianze kujua tabia zake ni chafu, nikaona bora nianze tu kuachana naye. Sio tu ile siku ambayo nimekuja pale nikamkuta yuko na yule mwanamke. Nilianza kujua tabia zake ni muda. Na ndio maana nikataka kuanzisha mahusiano na wewe.
Sawa Fina, mimi nimekuelewa mrembo. Ila nikuombe kitu kimoja. Nilikuwa naomba kwa sasa mahusiano yangu mimi na wewe yabaki kuwa ya siri, ili Nitafute namna nzuri ya kuzungumza na mdogo wangu anielewe kuhusu hili. Sawa mamangu?
Neno lako kwangu ni amri, na kuahidi niko tayari kukupenda kivyovyote vile. Nakupenda.
Nitakupenda pia.
तू सुबह की पहली किरण, मैं आधी।